Kuhama vyama sio kitu cha ajabu. Kwanza inawezekana hawajui tu, lakini madiwani wengi waliokwenda kugombea CHADEMA zamani walikuwa ni madiwani wa CCM. Walitoka CCM wakaenda CHADEMA wakagombea. Waliwapa shingapi wakati wanahama kutoka CCM kwenda CHADEMA? Leo wametoka CHADEMA wanarudi CCM, wanataka kutunga hadidu zao za rejea kwamba kuna jambo fulani pengine litakuwa limefanyika. Na sio Arusha peke yake. Lakini ukienda huko Iringa wametoka, ukienda huko Kilimanjaro wametoka. Na bado watatoka wengi zaidi. Kwa sababu huku walikokuwa zamani ni chama chenye serikali, chama ambacho kama wakiwa na hoja wakizizungumza, wakizipeleka serikalini zinaeleweka, kwa sababu iko forum ya serikali iliyoko madarakani kukutana na chama kinachotawala. Mambo yamewashinda, wameamua kurudi kwenye chama chao cha zamani. Kelele za nini? Kama wao wanajiamini na wana uhakika kabisa kwamba yale maeneo wanakubalika na wanapendwa, basi wakutane na chama chao kingine kwenye uchaguzi mkuu. Wanaarusha watakwenda kuamua, watakwenda kutoa majawabu kule kwamba wameelewa kazi inayofanyika au hawajaelewa kazi inayofanyika. So wananchi wakifanya maamuzi watakayemchagua, mimi na uhakika watakuwa wamepata somo kubwa sana, kwa sababu bado wanafikiri ni ile issue kwamba unaitisha mkutano, unaanza kuambia watu unajua leo tumesikia sijui Kenya kuna mgogoro. Mwananchi wa Arusha hapa mgogoro wa Kenya unamhusu nini? Mwananchi anataka umwambie umeme uliomwahidi, mbona haoni nguzo site? Hayo ndio maswali ya watu wetu. Lakini wewe ukianza kutembea na kiflash chako hapa, mara wao si kiflash kimefanyaje, mara sijui nini, si nimetoka nacho Uingereza, mara baadaye unaanza kukimbia hapa, unaenda kuongelea Nairobi. Wanaume waje muongelee hapa, tuzungumze hoja kwa hoja, tuambiane hapa, tuliahidi tutapeleka barabara, tutajenga bypass, tuambie mkandarasi yuko barabarani hayupo. Tuliahidi tutajenga barabara ya Sakina Tengeru, tuambie leo barabara ipo haipo. Lakini ukianza biashara wewe, kila ukikaa tu unaita mikutano ya hadhara, ukipewa nafasi wewe kazi yako ni kutukana watu tu, kutukana watu, kutabiria watu vifo, kutaka watu waandamane, kutaka Arusha isitawalike. Arusha isipotawalika anayepata hasara nani? Arusha isipotawalika tutakosa watalii, tukikosa watalii tutakosa fedha, tukikosa fedha tutashindwa kupeleka huduma kwa watu wetu. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anajitakia heri, aje tuungane kupeleka maendeleo kwa watu wetu. Kama anataka porojo, waende wakaongelee Nairobi huko kichaka chao kipi ambacho wamekianzisha.